Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Tuendelee pamoja na yale ambayo tulikujuza awali. Miongoni mwa mambo mbalimbali ambayo tutajadili na kuzungumza ni kile ambacho tulikujuza ya kuwa hii leo tarehe 31 ya mwezi huu Agosti ni siku ya uelewa zaidi kuhusiana na kunywa dawa kwa kupindukia. Sasa hii inamaanisha nini na ni madhara gani ambayo yanatokana na suala hili kujitokea? Tunaungana na Dr. Marcus ambaye ni mfamasia kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Habari za asubuhi daktari, na karibu sana.
Njema sana, habari za hapo studio?
Hapa ni njema, tunashukuru kwa kuungana nasi. Pengine tuanze kwa kufahamu tunaposema kunywa dawa kwa kupindukia, nini ambacho tunamaanisha?
Asante. Kwanza kabisa tunaposema matumizi ya dawa ama dawa kwa ujumla, tunamaanisha kemikali ambayo imefanyiwa tafiti na kujithibitishia kwamba ili iweze kutumika na kuleta matokeo thabiti kwa matibabu ya maradhi fulani, inatakiwa itumike kwa kiwango fulani na kwa muda fulani na kwa kiwango fulani na kwa muda fulani kulingana na kila mtu anapotakiwa alivyo, individual tunaita. Kwa hiyo kama ni mtoto ama ni mtu mzima ama ni mzee, kila mmoja anakuwa na kiwango chake ambacho anatakiwa kutumia kulingana na aina ya ugonjwa anaoumwa, kulingana pia na dawa anayotumia. Kwa hiyo tunaposema matumizi ya kiwango kilichozidi au kwa kitaalamu tunaita overdose, ni matumizi ya dawa ambayo ni hiyo kemikali husika sasa kwa kiwango ambacho ni kikubwa kuliko kile kiwango kinachotakiwa kutumika kwa matumizi ya matibabu.
Na ni mambo gani hasa ama nini hasa chanzo ambacho kinaonekana kuwa watu huwapelekea watu mbalimbali kufanya hivyo?
Miongoni mwa mambo ambayo husababisha overdose mara nyingi huwa kwanza ni uelewa wa watu kuhusu matumizi ya dawa. Dawa ni kemikali ambayo matumizi yake si kama chakula kwamba utajitumia utakapohisi umeshiba ndo uache. Ni kemikali ambayo matumizi yake ni kiwango kilichopimwa kitaalamu. Kwa hiyo wengi uelewa wa jamii kuhusu matumizi ya kila dawa ni mdogo, na ndio maana tunatumia nguvu kubwa sana kuelimisha jamii kuhusu matumizi yaliyokuwa sahihi ya dawa. Lakini pili ni pale ambapo mtu anakuwa na ugonjwa fulani na anahisi kwamba anapomeza dawa nyingi ndipo atapoweza kupona kwa urahisi au kwa haraka zaidi. Kwa hiyo anajikuta akitumia dawa kinyume na akitumia dawa labda kama angetakiwa kumeza vidonge viwili anameza vidonge vinne ama sita na kadhalika, ili akihisi kwamba ndipo atapata ahueni ya ugonjwa wake mapema. Lakini tatu, pia kuna changamoto ya watu wanaojaribu kujitoa uhai. Wanatumia baadhi ya dawa ambazo ni madhara yake ni makubwa kwa kujaribu kutoa uhai. Kwa hiyo hiyo pia ni aina ya overdose, japokuwa kwa namna nyingine tunaweza kama poisoning, lakini ni overdose inapohusisha matumizi ya dawa, kwa sababu kuna baadhi ya dawa ambazo kama zitatumika kwa kiwango kikubwa, basi madhara yake ni makubwa sana, ikiwemo dozi kubwa paracetamol, aspirin, dawa kama za moyo na kadhalika. Zinapotumika kwa kiwango kikubwa inaweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo kifo. Kwa hiyo hali ya watu kutaka kujitoa uhai pia ni miongoni mwa changamoto ambazo zinasababisha changamoto hii ya overdose pamoja na matatizo mengine.
Na madhara zaidi ni yapi pale ambapo mtu atafanya kitu kama hicho?
Naam, madhara ni yapo kadhaa na yapo ambayo ni ya kawaida kabisa ambayo yanaweza yakatibika kwa muda mfupi na yakaisha, na yapo madhara ambayo yanaweza kuwa ni magumu zaidi hawa hata kusababisha labda kupata kifo ama ulemavu, na inategemea na aina gani ya dawa ambayo mgonjwa anatumia. Kwa hiyo miongoni mwa madhara hayo kwa mfano ni pamoja na kupata madhara ambayo yangetegemewa kwa kiwango kidogo kwa dawa husika, lakini yakakuwa ni makubwa zaidi pale ambapo dawa imetumika kwa kiwango ambacho ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo anaweza mgonjwa akatapika sana au mhusika akatapika sana au akaharisha sana, akaishiwa nguvu za mwili, akaishiwa uwezo wa kupumua. Wakati mwingine kama dawa inahusisha na ufanyaji wa kazi katika njia ya upumuaji, anaweza akapata shambulio la moyo au tunaita cardiac arrest. Anaweza akapata changamoto ya figo kuharibika, ini kuharibika, njia ya mmeng'enyo wa chakula katika GIT system, the gastrointestinal system, kupata vidonda na kuathirika kwa ukubwa sana. Anaweza akapata changamoto kwenye misuli, changamoto kwenye mishipa ya damu, na yote hayo kama ni kwa kiwango ambacho ni kikubwa zaidi, pia inaweza kusababisha kifo. Kwa hiyo kwa ujumla inategemea ni aina gani ya dawa ametumia, lakini madhara yanahusisha mwili mzima, kwa sababu dawa hizi zimetengenezwa kutibu mwili wote kwa ujumla kulingana na aina ya dawa anayotumia mgonjwa. Kwa hiyo madhara yanaweza yakategemea aina ya dawa aliyotumia mgonjwa na kama
Naam, Dr. Marcus nakushukuru, lakini tufahamu pia ni kundi gani linaonekana zaidi kuathirika na hili? Ni kundi la vijana ama ni kundi la aina gani hasa?
Mara nyingi watu ambao wako katika hatari ya kupata changamoto hii ya overdose mara nyingi huwa ni watoto na wazee katika hali ya kawaida ya kimatibabu, na hii ni kwa sababu mtoto mchanga au mtoto mdogo anakuwa viungo vyake bado havijakidhi uwezo mzuri wa kutoa taka mwili ambazo ni miongoni mwake hizi dawa ambazo tunatumia katika matibabu. Kwa hiyo dozi ndogo tu ambayo ingetakiwa apewe mtoto, kama itazidishwa kidogo, inaweza kumsababishia madhara makubwa mtoto huyu kwa namna tofauti. Lakini pia kwa upande wa wazee, mtu anapokuwa umri wake unasogea na uwezo wa viungo vyake kutoa taka mwili pia unakuwa unapungua, kwa sababu vile viungo vinazeeka. Kwa hiyo unajikuta pia kwa upande wa mzee pale ambapo anapewa dawa tunatakiwa kuwa makini, kwa sababu kama utamzidishia dawa kidogo, uwezo wa kupata madhara ni mkubwa, kwa sababu mwili wake bado umeshachoka kiwango cha kuweza kutoa taka mwili na kutoa. Kwa vijana, changamoto kubwa inatokea pale ambapo vijana wanaingia katika wimbi la matumizi ya madawa ya kulevya, wanapata pia madhara hayo, kwa sababu anaweza kutumia dawa za kulevya na akapata overdose vile vile. Lakini pia ukiangalia kwa tafiti zinazoonekana duniani, miongoni mwa watu wakubwa waamini mwa rika ambayo wanachukua maamuzi ya kujidhuru kwa kujitoa uhai kwa kutumia dawa au suicide ni vijana sana. Kwa hiyo wao pia wanaanguka katika kundi, hasa wale ambao wana changamoto ya uwezo mzuri wa kufikiri ama wana changamoto za afya ya akili, wanaingia pia katika kundi ambalo wanaweza kupata madhara makubwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla ni kama vile rika zote zinahusika, ijapokuwa tunaweza tukaweka katika makundi tofauti tofauti kulingana na aina ya maamuzi yanayokuwa yamechukuliwa au ni chanzo gani kilisababisha hiyo overdose kutokea.
Sawa sawa. Kwa kifupi daktari, tunapomalizia, kama mtaalam pia wa masuala ya dawa kwa ujumla, nini wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwanza ni jamii kutambua kwamba dawa ni kemikali na isitumike mpaka amethibitisha mtaalamu kwamba mtu husika kulingana na changamoto alionayo anatakiwa kutumia dawa. Kwa hiyo mtu asichukulie maamuzi ya kuamua kutumia dawa mpaka pale ambapo amefika kwa mtaalamu na kupata ushauri kuhusu matumizi sahihi ya dawa. Maana si kila changamoto ya afya ambayo binadamu anakutana nayo inafaa kutumia dawa. Baadhi ya changamoto inahitaji uangalizi wa kawaida kabisa na ushauri ambao ni kufuata tu taratibu za kawaida za kimaisha na kutoa ile changamoto. Na inapotokea kwamba mtu ametumia dawa ambayo imetokea kumletea madhara kwa namna fulani, afike sehemu ili kupata katika kituo cha afya ili kupata msaada wa karibu. Maana kila aina ya dawa iliyotumika madhara yake yanategemeana na muda ambao umepita tangu alipotumia ile dawa. Kwa hiyo anaweza akaanza kuona dalili za madhara yaliyokuwa magumu baada ya kutumia ile dawa hadi muda unaokwenda, basi afike kituo cha afya ili aweze kuhudumiwa mapema kabla madhara hayajawa makubwa, kuliko kuanza kuchukua hatua ambazo huenda si sahihi zaidi. Maana wengine anasema mara mimi maziwa, mwingine anasema mara nimsafishe mgonjwa aliyetumia hizi sumu ama hizi kemikali, lakini baadhi si sahihi mpaka huo kumfika kituo cha afya. Ijapokuwa kama mtu anauelewa na anahitaji kufanya vyema kumhudumia mgonjwa, lakini kwa wale ambao hajui sahihi cha kufanya asipitie, afike katika kituo cha afya na aweze kutibiwa.
Naam, asante dokta, nakushukuru kwa muda wako na nakutakia majukumu mema.
Sana na kazi njema pia.
Shukran sana. Ni Dr. Marcus Johansson ambaye ni mfamasia kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Kwa kulikuwa na changamoto kidogo ya sauti, lakini bila shaka tumepata zaidi kuhusiana na kile ambacho tumeaswa ni kuto kutumia dawa pale ambapo hazijaelekezwa na mtaalam husika.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.